Unaweza ukajifunza lugha yoyote ama kwa kusikiliza ama kwa kusikia au kwa kusoma, au unaweza ukaongea hata lugha fulani hata kama hufahamu kuandika, lakini basi ni vizuri uweze kufahamu lugha, kuandika, kusoma, kusikia na basi na kuandika, kusoma na kuongea. Basi kuna maneno ambayo unaweza ukasikia hata kama hujajua kuyaandika, hasa tunapozungumzia lugha hizi za kigeni. Kwa hiyo kwa mfano unapokuwa nchi za Kiarabu, unaona kabisa kuna watu ambao wanaongea lugha ya Kiarabu lakini kuandika hawawezi wakaandika. Sasa lengo la channel hii ya YouTube ni kwamba inakufundisha kwanza namna ya kuandika, na kwa wale ambao basi wao wangependa tu kuweka kichwani wakajua neno hili maana yake ni hili, neno hili basi, kama Vodafasta tungeita. Kwa hiyo kuna maneno hapa nimekuandalia machache ambayo utaweza kuyajifunza ya maelezo na unaweza ukaelewa. Moja, kwa mfano ninaweza. Ukitaka kusema ninaweza unasema astatiu, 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 sio u, astatiu, astatiu, astatiu. Maana yake I can, ninaweza. Neno jingine ni uridu, uridu, ninataka. Uridu, uridu maana yake ninataka, I want. Uridu ni kitenzi. Kwa mfano unaweza kusema uridu an adhhaba ila baiti, ninataka kwenda nyumbani. Uridu inaendana na preposition an. Uridu an, halafu ukishaweka preposition hiyo an inaendana na kitenzi kinabadilika, kinakuwa katika unaweka fatia, sio kasra. Kwa hiyo inakuwa uridu an adhhaba ila baiti, ninataka kwenda nyumbani. Uridu an ashraba ma'an, ninataka kunywa maji, ninataka kunywa maji. Uridu an atakallama maka, uridu an atakallama maka, yani ninataka kuzungumza na wewe au ninataka kusema na wewe. Kwa hiyo uridu inaendana na an, halafu kitenzi kinabaki ni kinabaki katika maana kwamba kinakuwa affected. Kwa kuwa affected inabaki ni fatia. Kwa mfano uridu an akraa, uridu an akraa risalata, ninataka nisome barua. Uridu an adhhaba, kutoka au kwenda, ila labda masjidi, ila kanisati, kama unaenda kanisani au msikitini basi. Uridu an adhhaba ila kanisati, ninataka niende kanisani. Kitendo kingine ni I need, ninataka. Unasema uhtaju, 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 sio uhitaju. Ni kama vile nahitaji kwa Kiswahili. Uhitaju, uhitaju, nahitaji kitu fulani. Kitendo kingine ni nafikiria. I think ni adhunu, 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 adhunu. I think. Au ufakiru, unaweza kusema ufakiru, nafikiria. Adhunu, nawaza, nafikiri. Ufakiru an hayat, ufakiru an hayata, nafikiria juu ya maisha yangu.
Kitenzi kingine ni I wish, atamana. Atamana leila saida. Atamana laka leila saida. Au unakutakia usiku mwema. Au atamana laka yaumi said, nakutakia siku njema. Kwa hiyo atamana ni I wish. Kuna kitendo kingine kinasema ni arifu. Arifu, arifu, arifu manake I know. Arifu lugha arabia, I know Arabic language, nafahamu lugha ya Kiarabu. Kitenzi kingine ni undhuru, ira. Undhuru, undhuru, undhuru maana yake tazama. Undhuru, undhuru, undhuru. Sasa undhuruni nitazame mimi. Undhuruni look at me. Undhuruni nitazame mimi. Lakini kusema undhuru ni kama ni wazi hiyo ni una komandi, ni amri. Amri kwa Kiarabu pia inatumika neno amri. Undhuru, undhuru, tazama. Sasa undhuru, undhuruni nitazame mimi. Basi hayo ndiyo maneno machache ambayo mtu anaweza kaeleza ya kila siku katika lugha Arabia. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, ana saiduni li maujudukum. Nashukuru sana kwa uwepo wenu. Subscribe, share, comment.